Huyu bidada ameshagundua kuwa mume wake anamsaliti, hivyo akamwekea dawa za usingizi kwenye kinywaji, na mzee baba alipolala tu bidada huyu akaanza kumchezeshea bakora. Hapa akamchapa vya kutosha, na asubuhi ilipofika mzee baba akanahisi maumivu, lakini hajui kabisa haya maumivu yametokea wapi. Lakini mwishoni kabisa mjomba akajua ukweli wote na akaamua kufanya hivi. Yo, kuna story gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia nikwambie kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele iliyo kwanza kabisa kupata simulizi zangu zote punde tu napoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Huyu bidada anaitwa Bidemi na mume wake anaitwa Felix, na hapa inaonekana wanagombana, kwani Bidemi amemfumania Felix na bidada ameshapaki mizigo yake ili aondoke, kwa maana hii ndoa imeshamshinda. Felix yeye anamwomba Bidemi amsamehe kwa maana hawezi kuishi bila yeye. Bidemi analalamika tu. Bidada anamwambia Felix sio mara ya kwanza kumfumania na kila mara mwamba anamwomba msamaha na yeye anamsamea. Hivyo bidada ameshikilia msimamo wake. Kwa sasa hivi yeye anaondoka. Felix akafunga mlango kinjenje ili Bidemi asiondoke. Kisha mwamba akampiga simu mama yake na kumwita ili amsaidie kusovu huu msala. Na kweli kabisa baada ya muda mchache tu kupita, mama kina Felix akaja hapa, na mama huyu anamlaumu kijana wake kwa maana hii sio mara ya kwanza mwamba anamwita ila hajamwombea msamaha. Mama huyu akalalamika sana, na hapa anasema Bidemi ni mwanamke mzuri sana, ila Felix yeye halioni hilo na kila mara anamdhalilisha kwa kulala na wanawake wengine. Felix yeye anachomwomba mama yake nenda kaongea na Bidemi ili asamehewe. Mama Felix akamwelewa kijana wake, ila akamwambia hii ni mara ya mwisho kumwombea msamaha. Next time akifumaniwa basi ashughulikie matatizo yake yeye mwenyewe. Felix akakubali. Kisha baada hapa mama Felix akaenda kuongea na Bidemi. Mama huyu akamwomba Bidemi amsamehe kijana wake kwa maana hajakamilika kabisa. Bidemi akasema kitu pekee ambacho kinamuuma zaidi ni Felix kulala na marafiki zake au wafanyikazi wake. Mwamba ameshalala na kila rafiki wa mke wake. Felix na yeye anakuja hapa na mzee baba anaomba msamaha kwa mke wake na hata naahidi haitajirudia tena. Bidemi anamwambia Felix sio mara kwanza kumuomba msamaha na yeye huwa anamsamea, ila mjomba kila mara anarudia makosa. Mama yake na Felix na yeye anaungana na Bidemi kwa maana kila kitu ambacho anakisema hapa ni ukweli mtupu. Felix yeye akaendelea kuomba msamaha na hata mzee baba akamwahidi mke wake watafunga ndoa ya mahakamani kwa maana ndo kitu pekee ambacho Bidemi alikuwa anakitaka. Wawili hawa walifunga ndoa ya kimila, hivyo kisheria ndoa yao haitambuliki kabisa. Felix akapiga saundi nyingi sana na mwishowe Bidemi akakubali kumsamea. Sasa baada ya hapa mama kina Felix akakaa na kijana wake ili wazungumze. Mama huyu anamuuliza Felix kama lile swala ambalo ameahidi pale kuhusu ndoa ya mahakamani ni kweli, kwa maana ile swala amemshauri sana, ila mjomba alikuwa hataki kumsikiliza. Felix akamwambia mama yake pale alikuwa anadanganya tu, yeye hawezi kufunga ndoa ya mahakamani kwa maana huo huwa ni mtego ambao wanawake wengi huwa wanauweka ili wakiachwa basi wagawane mali, na yeye hayupo tayari kabisa kufanya hivyo. Mama huyu akamwambia Felix hili jambo yeye alijua kabisa kwa Felix anadanganya. Sasa wakati mama huyu akiongea na kijana wake, Bidemi alikuwa anasikiliza, hivyo ameshajua kila kitu kwa Felix alikuwa anampiga saundi. Mama kina Felix anamwambia kijana wake Bidemi ni mwanamke mzuri sana, hivyo endapo akimwacha basi atajuta. Bidemi yeye anawasikiliza tu. Kisha baada hapa bidada akarudi zake ndani. Mama kina Felix ye bado anaongea na kijana wake, na hapa anamsitiza kwendapo akifumaniwa tena basi asimsumbue, asovu msala wake mwenyewe. Felix akamwelewa mama yake na atamwamba akamwahidi kwa atafumaniwa tena. Okay, sawa. Siku nyingine tena tunamwona Bidemi yupo na msaidizi wake ambaye anaitwa Patricia. Bidemi yeye anajihusisha na masuala ya interior design, hivyo hapa wanajadiliana. Muda huu huu Felix anakuja hapa na mzee baba ameshajiandaa kwa ajili ya kutoka. Mzee baba anamwaga mke wake kwa kumkumbatia, pia akampatia sign Patricia. Patricia na yeye akajibu hii sign. Kisha baada ya hapa Felix yeye akaondoka zake. Huu mchezo Bidemi hakuelewa kabisa, na muda huu huu simu ya Patricia ikaanza kuita. Bidada akaipokea na hapa akapatiwa taarifa mbaya kwa mama yake amedondoka chini na amevunjika mguu, hivyo anahitajika aende huko. Patricia akakubali, kisha akaomba ruhusa kwa Bidemi, na Bidemi ni mtu ambaye ana roho safi sana, hivyo akamruhusu Patricia kuondoka. Patricia akashukuru, kisha bidada akaondoka, lakini kumbe ule ulikuwa ni uongo tu. Bidada amepigwa simu na Felix na sasa wameshakutana kwenye gari na kuna sehemu ambayo wanaelekea. Bidemi yeye alikuwa anachungulia dirishani, hivyo ameona kila kitu. Bidada akabaki hapa na majonzi na hata naona kabisa kwa Felix hawezi kubadilika. Baadaye Felix aliporudi nyumbani, Bidemi hakuongea kitu chochote, hivyo Felix akajua kwa mchezo wake umeenda vizuri. Siku iliyofuatia tunamwona Bidemi ameenda kumwona therapist, na hapa bidada anamuuliza huyu daktari ni kwa nini mtu ambaye anasema anakupenda anakuzunguka na kulala na watu wako karibu wote. Daktari akamwambia Bidemi, watu ambao wanafanya hivyo lengo lao ni kukutenga na watu wako wa karibu, na siku ukipata tatizo basi ukose watu wa kukimbilia. Hivyo lengo la Felix kufanya hivyo ni Bidemi akose mtu wa kumkimbilia na mtegemee yeye tu. Bidemi baada ya kusikia hivi, bidada akashangaa sana, ila huyu daktari akampatia kitu cha kufanya na Bidemi akakubali. Okay, sawa. Baadaye usiku tunamwona Bidemi akiwa amelala. Felix yeye anaongea na simu na mfanyakazi mwenzake, na hapa wanajadiliana kuhusu kikao cha kesho. Huyu mfanyakazi akamwelewa bosi wake, kisha akakata simu. Sasa Felix kabla hajapanda kitandani, simu yake ikaanza kuita tena na mtu ambaye anapiga ni Patricia. Felix akamtazama Bidemi kama yupo macho, na mwamba akagundua kwa Bidemi tayari ameshalala. Hapa Felix akipokea hii simu, kisha akaongea na Patricia na hata wakakubaliana kwa kesho wataonana. Lakini kumbe Bidemi alikuwa jalala na bidada amesikia kila kitu, ila akajifanyisha kama hajasikia kitu chochote. Felix alipomaliza kuongea na simu, mzee baba akapanda kitandani na kulala. Na kesho yake asubuhi na mapema kabisa tunamwona Bidemi akiwa kitu kwenye chai ya Felix. Felix na yeye anakuja hapa. Mzee baba ameshajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Mjomba akaichapa hii chai, kisha akamwambia Bidemi leo ana kikao cha muhimu sana na ile dili likitiki basi maisha yao yatabadilika kabisa. Hivyo mwamba anamwomba Bidemi amwombee kwa Mungu hili dili walipate. Bidemi akakubali. Felix akajipiga hii chai, kisha mzee baba akaondoka zake, na mwamba akiyupo njiani tumbo lake likaanza kumzingua, ila mwamba akapotezea na atakajua hii ni ndogo tu. Huko ofisini nako wale wawekezaji wameshafika na hapa wanamsubiria Felix. Na kweli kabisa baada ya muda mchache tu kupita, Felix akaingia hapa, lakini mzee baba akashindwa kabisa kufanya hiki kikao kwa maana tumbo linamsumbua, hivyo kila mara anakimbilia toileti. Hivyo hili tatizo likasababisha Felix akakosa hili dili. Mzee baba akarudi nyumbani na hapa anamwelezea Bidemi ya kitu ambacho kimemtokea leo. Mzee baba anasema watu wa huko kijijini kwao wanamshughulikia na ndio maana amekosa hili dili. Mjomba akiwa bado anazungumza, tumbo likaanza kumsumbua tena, hivyo akakimbilia toileti. Bidemi yeye anacheka kiroro. Kisha baada ya hapa Bidemi akajiandaa ili enda akakague seti moja hivi. Hapa bidada akamwaga Felix, kisha yeye akaondoka zake, na alipotoka nje tu akamkuta Patricia kwa maana alimuita. Bidemi akamwambia Patricia inabidi waende akafanya kazi yao chapchapu ili yeye awahi kurudi nyumbani kwa maana mume wake anaumwa. Patricia aliposikia kwa Felix anaumwa, bidada akaanza kujali sana mpaka yeye mwenyewe akajishtukia, ila hapa akazugazuga tu. Kisha wawili hawa wakaenda saiti, lakini huku Patricia anaonekana afocus kabisa. Bidada muda wote anachati na simu. Bidemi akamuuliza Patricia nini kinaendelea. Patricia akasema mama yake ameanza kuumwa tena, hivyo anataka kwenda kumwona. Bidemi akamwelewa Patricia na hata akamruhusu kuondoka. Patricia akashukuru, kisha yeye akaondoka zake. Bidemi anajua kabisa kwa Patricia haende kumuona mama yake, bali anaenda kumuona Felix. Hivyo bidada akampigia simu mama yake na Felix na akamwambia Felix anaumwa sana, hivyo ende nyumbani akamwangalie mpaka yeye atakaporudi. Mama yake na Felix akakubali. Sasa baada ya muda Patricia anaonekana yupo na Felix na hapa anampondea sana Bidemi kwa bidada hamjali Felix, amemwacha peke yake na kwenda kazini. Felix yeye anamtetea Bidemi na hata akamwonya Patricia asirudie tena kumsema vibaya mke wake kwa maana yeye anampenda sana. Patricia akamwelewa Felix na hapa bidada anampetipeti mwamba, lakini muda huu huu mama yake na Felix anaingia hapa na mama huyu akaona hili tukio lote. Patricia pamoja na Felix wakaanza kujitetea, lakini huyu mama yeye amemind kinoma. Patricia akatoka kibati na mama yake na Felix akamfuata huko huko nje ila akazungumze naye. Mama huyu akamuuliza Patricia kama huku duniani hakuna wanaume wengine mpaka alale na mume bosi wake. Patricia akamwambia huyu mama sio kama anavyofikiria, yeye na Felix ni marafiki tu. Mama yake na Felix hakumwelewa Patricia, hapa akamchimba biti na hata akamchapa kofi, kisha Akamwonya asimuone tena akiwa karibu na mtoto wake. Patricia akakubali, kisha bidada akaondoka zake. Na baada ya hapa mama huyu akarudi tena ndani, na hapa anamsema kijana wake kwa vitu ambavyo anamfanyia Bidemi. Felix yeye anajitetea tu, lakini mama hakumwelewa kijana wake. Okay, sawa. Baada ya miezi miwili kupita, Bidemi akaandaa sherehe na hapa amemwalika Patricia pamoja na mama yake na Felix. Felix na yeye yupo hapa. Bidemi akawaambia amewaita hapa ili washerekee kwa pamoja, kwa maana Felix amefikisha miezi miwili bila kuchiti. Watu wote baada ya kusikia hivi wakashangaa kinoma. Mama yake na Felix akamwambia Bidemi hii sherehe kwa nini asingeifanya akiyupo na Felix tu, alikuwa hana haja ya kualika na wao. Bidemi akasema hiki ni kitu kikubwa sana na ndio maana akawaita ili washerekee kwa pamoja. Mama yake na Felix pamoja na Patricia wao wanamshangaa tu Bidemi, ila wajomba wakaungana na kusherekea kwa pamoja. Bidemi akaingia ndani ila akachukue kitu. Patricia na yeye akaenda toileti, hivyo Felix na mama yake wakabakia hapa. Mama huyu anamwambia Felix hichi kitu ambacho anakifanya ni hatari sana, kwa maana anaweza kumpoteza mke wake. Lakini Felix akamhakikishia mama yake kwa Bidemi haendi sehemu yoyote. Mwamba ana uhakika kabisa kwa Bidemi hawezi kumwacha. Mama kina Felix akamwelewa kijana wake, ingawa ni kishingo upande sana. Siku nyingine tena tunamwona Bidemi akanafanya kazi zake na Felix yuko bafuni anaoga. Simu ya Felix ikaanza kuita. Bidemi akamwambia Felix Chief Patrick anampigia simu, hivyo bidada akataka ipokee, lakini Felix akaja chap kwa haraka na kuchukua hii simu. Bidemi akamwambia Felix huu Chief Patrick amekuwa akimpigia simu sana, hivyo bidada anamuuliza mwamba kama dili lao lilitiki. Felix akamwambia Bidemi bado wanafanya makubaliano. Bidemi akamwelewa Felix, ila bidada anajua kabisa kwa huyo sio Chief Patrick bali ni Patricia. Hivyo mwamba amemsave Patricia kama Chief Patrick kwenye simu yake ili Bidemi asijue kitu chochote. Hapa Felix akamwambia Bidemi kesho ana kikao cha muhimu sana, hivyo mwamba anamwomba Bidemi kesho saa 12 asubuhi amwamshe, kwa maana kikao ni saa 1 asubuhi. Bidemi akamkubalia Felix. Kisha Felix alipomaliza kujiandaa, mzee baba akatoka, na baadaye kabisa tunamwona Felix ndio anarudi nyumbani. Bidemi akamkaribisha vizuri sana, ingawa bidada anajua kabisa kwa mwamba ametoka kwa Patricia na mzee baba ameichapa. Bidada akamuuliza mwamba kama anahisi njaa. Felix akasema tumbo lake limejaa gesi, hivyo hajisikii kula. Bidemi akamwelewa Felix, ila akamwambia ngoja akamletee maziwa, kwa maana maziwa yanasaidia sana kuondoa gesi tumboni. Felix akakubali na Bidemi akaingia ndani. Kisha baada muda bidada akarudi na maziwa, hapa akampatia Felix na mjomba akayachapa. Na baada tu ya Felix kumaliza kunywa haya maziwa, mzee baba akaanza kuhisi usingizi, hivyo akasema yeye anaenda kulala. Bidemi akamwelewa na Felix akaenda zake chumbani. Bidemi yeye akafanya kazi zake na alivyomaliza na yeye akaenda chumbani. Sasa kumbe kwenye yale maziwa Bidemi aliweka dawa za usingizi, hivyo Felix amelala fufufu. Bidemi akachukua mkanda na kuanza kumchezeshea Felix kwa maana mzee baba amemchiti. Bidada akatembeza bakora za kutosha, kisha baada ya hapa na yeye akapanda kitandani. Felix yeye ameuchapa tu, mzee baba hajui kabisa kama leo amechezeshiwa bakora. Na kesho asubuhi na mapema kabisa alarm ikaanza kulia, hivyo Bidemi akaanza kumwamsha Felix, ila mjomba bado amelala, na hata akamwambia Bidemi aache kumsumbua. Bidemi akaona sawa. Leo Felix alikuwa na kikao na Mr. Patrick yule ukweli kweli sasa, lakini mzee baba amepatiwa dawa za usingizi, hivyo ameshindwa kabisa kuamka. Msaidizi wa Felix akampiga simu nyingi sana Felix, ila mzee baba hakuokota. Na baadaye kabisa tunamwona Felix ndo anaamka na mjomba anakuta miss call nyingi sana kwenye simu yake, hivyo mwamba akajua kabisa kweli dili ameshalikosa. Mjomba akamfuata Bidemi na hapa anamuuliza ni kwa nini hajamwamsha. Pia mzee baba anajikuna mgongo wake kwa maana anahisi maumivu. Bidemi akamwambia Felix yeye alimwamsha, ila mjomba alikatakata kata kuamka, hivyo akadhania huenda ameahirisha hicho kikao. Felix akamwambia Bidemi angetumia njia yoyote ili mradi tuamke, hata angemwagia maji kichwani. Bidemi akasema yawezi kufanya hivyo. Felix akamwelewa Bidemi, ila mjomba anasema mgongo wake unamuuma sana, kana kwamba kuna mtu ambaye amemchapa. Bidemi yeye anajifanya kama elewi kitu chochote, na hata anamuuliza Felix kama aligombana na mtu. Felix anasema hajagombana na mtu. Mjomba analalamika tu, na hapa anasema jana usiku ameota kama Bidemi anamchapa na bakora, lakini alikuwa anashindwa kuongea wala kujitetea. Bidemi akasema hayo ni mapepo, na tabidada akaanza kukemea, lakini ukweli sisi ndio tunaojua kwa Bidemi jana amemchezesha Mikanda kutosha huyu mzee baba. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, tunamwona Bidemi akiyupo na Patricia wanafanya kazi zao. Bidemi akamwambia Patricia getini kuna mtu ambaye anagonga, hivyo aende akamwangalie. Patricia akakubali na kwenda getini. Sasa kumbe Bidemi amemdanganya Patricia ili aondoke. Bidada akachukua simu ya Patricia na huku akaangalia namna Patricia alivyomsevu Felix. Bidada amemsevu Felix kwa jina la shangazi yake. Bidemi akaona sio kesi. Bidada akabadilisha hili jina ambalo amemsevu Felix akaliweka kwa mume wa shangazi yake. Hivyo Patricia akituma ujumbe wote basi utamfikia mume wa shangazi yake. Na kwenye simu ya Felix ambadilisha jina. Felix akituma ujumbe kwa Patricia basi utamfikia Mr. Patrick wa ukweli. Bidada ameshacheza mchezo wake na hapa anasubiria matokeo, na hata kuchukua muda mrefu wala nini. Patricia akagombana na shangazi yake kwa maana ameona ujumbe ambao Patricia alimtumia mume wake. Pia Felix akagombana na Mr. Patrick kwa maana jumbe ambazo alikuwa anamtumia Patricia zimeenda kwa Mr. Patrick. Hivyo shughuli imeshakuwa nzito na kocha tumemfukuza. Sasa baada ya shughuli, Felix akajua moja kwa moja kwa hii ni kazi ya mke wake. Mzee baba akarudi nyumbani na hapa akamkuta Bidemi yuko na mamake na Felix. Felix akaanza kumwasha moto Bidemi. Mzee baba amejaa kwenye mtego, hivyo anawasha moto. Bidemi akaona kabisa kwa ndoa haiwezi. Bidada akaenda chumbani ili apaki vitu vyake na aondoke, lakini Felix akamfuata. Mjomba akamwambia wanaume wote ni sawa, hivyo hata akiondoka hamna kitu ambacho kitabadilika. Bidemi akafikiria sana na bidada akaamua kubakia hapa ili alipize kisasi. Siku iliyofuatia Bidemi akanafanya mazoezi. Bidada akakutana na mwamba ambaye anaitwa Efosa. Efosa amemkubali sana Bidemi, hivyo mjomba akamwomba Bidemi ampatie namba yake na Bidemi akakubali kumpatia. Na kuanzia hapa wawili hao wakawa wanawasiliana, na Bidemi sasa hivi ana furaha ya kutosha mpaka Felix mwenyewe anashangaa. Mzee baba anajiuliza ni kitu gani ambacho mke wake anamficha, lakini kumbe Efosa na Felix ni marafiki. Siku hii Efosa akaenda ofisini kwa Felix na pa mjomba akamwambia Felix sasa hivi amepata piskali sana na siku sio nyingi ataioa. Felix akashangaa sana kwa maana Efosa na yeye ambadilika. Mjomba akamwambia Efosa amwonyeshe picha ya binti. Efosa akakubali na mjomba akamwonyesha Felix picha ya Bidemi. Felix alipomwona mke wake, mzee baba akapagawa kinoma, lakini hakumwambia Efosa kwa huyu ni mke wake. Kitu pekee ambacho alimwambia Efosa ni huyu mwanamke anaonekana kama ameolewa, hivyo akamwambia Efosa achunguze kwanza. Efosa akakubali na hata mzee baba akasema leo ana ratiba ya kuonana na Bidemi, hivyo atamuuliza. Felix akamwelewa Efosa, na baadaye Felix aliporudi nyumbani huku akamkuta Bidemi tayari ameshajiandaa kwa ajili ya kutoka. Felix akanamzingua Bidemi kwa mavazi ambayo ameyavaa, ila Bidemi akampuuza Felix, kisha akaenda kwa Efosa na huku wawili hao akaspend good day kwa pamoja. Efosa yeye hakumuuliza kabisa Bidemi kama ameolewa. Wamba walipiga stori nyingine kabisa. Sasa Bidemi aliporudi nyumbani, Felix akaanza kumnusa, kisha akamuuliza Bidemi kama amemchiti, lakini Bidemi hakujibu kitu chochote na hata bidada akampuuza Felix. Felix akaona pana. Mzee baba akaenda kwa Efosa na huku anamuuliza Efosa kama amelala na huyo binti. Efosa akasema hajalala naye. Felix akaanza kumweleza kweli wote Efosa kwa Bidemi ni mke wake, hivyo mwamba anamtaka Efosa aachane na mke wake. Efosa baada ya kusikia hivi, mzee baba akashangaa kinoma. Felix yeye anamsisitiza ampige simu mke wake na hapa hapa amwambie kuwa ameshachana, lakini Efosa akalikataa hili swala. Mzee baba anasema anataka amwambie face to face. Felix akamwelewa Efosa na akamwambia hilo swala walifanye kesho. Efosa akakubali, na kweli kabisa siku iliyofuatia Efosa akakutana na Bidemi na hapa mwamba akamuuliza Bidemi kama ameolewa. Bidemi baada ya kusikia hili swali, bidada akashangaa kinoma, ila akajibu kweli, kwani kweli kabisa ameolewa. Efosa akamuuliza Bidemi ni kwa nini akumwambia. Bidemi akasema muda ulikuwa bado hujafika na pia ana mpango wa kumpatia taraka Felix. Efosa akamuuliza kwa nini. Bidemi akamwelezea kila kitu Efosa ambacho Felix anakifanya. Efosa baada ya kusikia hivi, mzee baba akashangaa kinoma, kwa maana vitu ambavyo Felix anavifanya ni vya kipuzi kinyama. Hivyo wamba wakampotezea Felix na mahusiano yao yakaendelea. Sasa baadaye Bidemi aliporudi nyumbani, Felix akamweleza ukweli wote Bidemi kwa Efosa ni rafiki yake na yeye anajua kila kitu ambacho anakifanya. Siku hii Felix na Bidemi wakagombana sana, na kesho yake mapema kabisa Bidemi akaondoka kwenye hii nyumba. Felix akamaindi kinoma, kisha akamsaka Efosa na huku akamchezeshia kipigo, lakini hii haikubadilisha kitu chochote.
Na baada ya siku kadhaa kupita, Bideni akaenda nyumbani kwa Efosa. Efosa alipomwona Biden, mzee baba akafurahia kinoma, na hata akamwambia Biden alidhania hatomuona tena, kwa maana bidada alikuwa hapokei simu zake wala kujibu message. Biden akasema alikuwa anatuliza akili yake kwanza, pia alikuwa anafuatilia swala lake la taraka na sasa ameshamaliza. Hivyo kwanza sasa wawili hawa ni wapenzi na wajomba wanapendana kinoma. Wajomba akaenda kutembea mtaani na hapo wanaonekana wana furaha kinoma. Felix yeye anawatazama kwa mbali na mzee baba anajutia kwa kumpoteza Biden, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuna kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana mdau wangu wa nguvu, ila kabla siondoke nikwambie, kama ni mara yako ya kwanza unakutana channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na follow na mimi nitakufollow back. Unaona kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwa heri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.